La Wazee la Taifa liko kwa mujibu wa sera ya mwaka 2003 na ina jukumu kubwa tu la kupanga, kupangilia, kushauri masuala yote yanayohusiana na wazee. Na mtakumbuka baraza hili lilizinduliwa tarehe 11 mwezi wa 3 mwaka 2022. Ishafanya kazi kubwa nyingi tu nzuri kwa kushirikiana na wadau na wizara yenye dhamana. Sasa kilicho mbele yetu kwa sasa ni maboresho au mapitio ya sera ya wazee ya mwaka 2003. Kwa hiyo hapa ni kikao kazi cha siku 3 kinachohusu wazee wenyewe. Kumbukeni, unapoitunga sera, sera ni mwongozo ambao unawahusu wahusika. Kwa hiyo wahusika wakuu wa matumizi ya sera hii ni wazee. Na sisi kama serikali tushapita mchakato, tuko katika hatua za mwisho. Tukaona kabla sasa ya kwenda mbele, na sasa hivi tuna baraza, basi likae, lijadili, lichambue kilichopo ili tuweze kuwa na sera nzuri na bora itakaokaa kwa miaka mingi zaidi, maana sera hii imekaa kama miaka 19 hivi. Kwa hiyo wazee sio kutengeneza tu mapitio ya sera, lakini pia muundo, baraza lao, wataliendeshaje, watalisimamiaje, pesa zitatoka wapi. Kwa hiyo ndio maana tuna wazee na baraza hili linaundwa na mwenyekiti na katibu wa kila mkoa. Lakini pia tuna taifa viongozi wakuu ambao wamechaguliwa miongoni mwao. Lakini tuna wadau mbalimbali ambao wamejisajili kwa ajili ya kuwasaidia wazee. Kwa hiyo kumbe ni kikao kikubwa muhimu, na furahi mko. Basi watu wajue kwamba wazee hawa wana nguvu. Na wazee hawa ambao tunawaona wengi walikuwa ni waajiriwa wa serikali katika nafasi mbalimbali. Kwa hiyo wana mengi ambao walitamani yatokee wakati wakiwa serikalini hawakupata muda. Kwa hiyo muda ndio huu. Kikao hichi mfadhili wetu mkubwa ni mdau wa Help Age ambaye naomba nimshukuru Smart na ndugu yake Mbasha. Lakini nasimamiwa na mkurugenzi wa eneo hili kwa maana Kamishna Nandera Mwando na mkurugenzi msaidizi anayehusika na suala la wazee Tullo Masanja. Kwa hiyo ni kikao kikubwa kitakaokaa hapa kwa siku 3.
Kikao hiki ambacho kwetu sisi tunaona kama ni kikao kazi ni katika namna bora ya kuboresha maisha ya wazee Tanzania. Kundi hili ambao washiriki ni wenye viti na makatibu wa mabaraza ya wazee ya ushauri, ambao tunategemea sisi wazee hawa ambao wanatoka katika mikoa yote 26 Tanzania bara wawe ni chachu ya kuyafikisha haya kwa wazee wenzao ambao wako kule ambako wao ni wawakilishi. Kwa hiyo kikao hiki, kwa sababu kama mlivyoelezwa kwamba moja ya kazi kubwa ambayo tutaifanya ni kupitia sera ya wazee ya mwaka 2003 ambayo leo hii ina miaka 19. Kwa hiyo katika kikao hiki, kwa sababu tayari tumeshaipeleka na imeshafika katika hatua mbalimbali za kuiboresha, kwa tulielekezwa kwamba tuwashirikishe wadau, na wadau wa sera ya wazee ni wazee wenyewe. Kwa hiyo wazee hawa katika kikao hiki, kwa tunategemea tutatoka na sera ambayo itakuwa ni bora kwa mahitaji ya wazee ya sasa.
Tuko hapa kwenye kikao chetu cha Baraza la Wazee kushughulikia masuala ya uundaji wa sera ya baraza hili kitaifa. Kwa kweli mpaka sasa hatujapata hiyo sera, na hiyo shughuli inafanywa na katibu wetu mkuu wa Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Wanawake na Watoto na Makundi Maalum. Kwa hiyo hivi sasa tunaandaa uundaji wa hiyo sera ili hapo baadaye sisi wazee iweze ikatusaidia katika upatikanaji, kwa sababu bila sera huwezi ukaunda sheria, huwezi ukafanya jambo lolote lile. Sera ndio mwongozo au sera ndio muhimili wa kila kitu katika taifa hili. Kwa hiyo tuko hapa kuandaa hiyo sera yetu ili baadaye tuweze tukaipeleka kwa Katibu Mkuu Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Wanawake na Watoto, iweze ikafikishwa sehemu inayotakiwa kufikishwa na ikibidi hadi bungeni, ili sera yetu iweze kukubalika pale na sisi wazee tukajiona kuwa tumeingia kwenye masuala yanayotakiwa kitaifa.
Pengine sasa hivi ni kipi ambacho kilichopo kwenye hii sera ambacho mnakiona kama kikwazo kwa ajili ya maendeleo ya kundi la wazee?
Kwa sasa hatuwezi tukasema kuwa tuna kikwazo, ila hapo mwanzoni wazee tulikuwa hatuna kundi maalum au tulikuwa hatuna, yani wazee daima tulikuwa kama tumesahauliwa hivi. Sasa baada ya kupata huo msimamo wetu Au baada ya kuunda haya mabaraza yetu kwenye ngazi ya vitongoji, kata, vijiji, mpaka sasa tumefanikiwa kupata baraza letu ngazi ya taifa. Tumeona sasa kweli mambo yetu ya wazee yanaweza kaletwa mafanikio, na mambo hayo yako mbali mbali, mambo mengi tu. Chukulie mfano kwenye hospitali. Najua wazee zamani tulikuwa tupati huduma zinazohusika hata kidogo. Kwa sasa tuna imani kabisa kupitia sera zetu tunaweza tukapata sisi wazee yale madirisha ya wazee. Yalikuwa yanasemwa tu kuna madirisha ya wazee au wazee kwanza. Nadhani hata nyinyi wenyewe huwa mnaona kule hospitali wazee kwanza, lakini yale yalikuwa maandishi tu. Tulikuwa hatupatiwi huduma ya aina yoyote ile. Lakini kutokana na huo mwongozo tulioupata au uundaji wa sera, tuna imani kabisa kwenye masuala ya hospitali tunaweza tukapata madirisha yetu au madaktari wetu ambao watakaotuhudumia sisi wazee, au kingine tena kupata zile bima za huduma ya afya kwa wazee. Mpaka sasa bima wazee wengi sana hawana, ingawa wanasema kuwa wanazo, lakini hatuna zile bima za wazee. Kwa hiyo kutokana na hizo sera, hii sera yetu tukiiunda hapa, tuna imani kabisa kabisa tutawekewa sheria wale wahusika wakuu, tunaweza tukapata hata hizo bima kwa wazee, waweze wakapata huduma nzuri tukaenda mahospitalini. Nadhani hata nyinyi mlikuwa mnaona kuwa mpishe mzee, lakini ile haiko kwenye kumpisha mzee, ni maandishi tu yale. Kwa hiyo kutokana na hiyo tutajiundia sheria, tutaleta mafanikio.
Kwa hapa kuratibu mkutano wa Baraza la Wazee la Taifa ambao wajibu wake kubwa hasa ni kupitisha kwenye masuala au ajenda kuu za kitaifa zinazohusu wazee, lakini pia kuona changamoto tulizonazo na namna ambavyo kwa pamoja tushirikiana na wizara na mashirika ya wazee ambayo tunafanya nayo kazi tunaweza tukapata suluhisho au utambuzi wa pamoja wa changamoto hizi. Ni kweli kama tulivyosema, Zanzibar tumeshirikiana na serikali zote mbili, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hasa Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Makundi Maalum, Ofisi ya Rais TAMISEMI, lakini pia na Wizara Mtambuka. Na kwa upande wa Zanzibar tumefanya kazi na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kuangalia tunavyoweza kuboresha maslahi na mastahiki ya wazee. Kwa hiyo kama nilivyosema, wengine ni wito wangu kwamba tuweze kufika mahali tuweze kuona uzee kama tunu, na pale inapowezekana basi yale ambayo yanawezekana ndani ya uwezo wa jamii na hasa serikali yaweze kufanyika ili kuboresha maslahi ya wazee.
Niko hapa leo kwa mwaliko wa HelpAge kuja kuona wenzetu upande wa pili wanafanya nini, na nimefarijika kuona nimekutana na wazee kutoka mikoa mbalimbali ya Tanzania Bara. Kule kwetu Zanzibar tayari tushakuwa na sera pamoja na sheria ya wazee ambayo inafanya kazi sasa hivi. Kwa hivyo nikuombea dua tu wenzetu nao hapa wawe na sera, sheria, kanuni na miongozo. Lakini ombi langu moja kubwa, hapa tunajenga Tanzania, na Tanzania inakuwa na pande mbili, baina ya Zanzibar na Tanganyika wakati huo, ambayo imetengeneza Tanzania, na tuna baraza la wazee la taifa sasa hivi hapa. Kwa hivyo ningeshauri tu kwamba bado halijakaa vizuri, tungefanya upande wa pili nao ukawemo, tukawa tuna baraza la taifa hasa la Tanzania. Kwa hivyo kupitia vyombo hivi vya habari, basi yale taasisi husika naziomba pamoja na HelpAge, hawa ni wadau wetu wakubwa. Hata hiyo sheria mmeona huko Zanzibar ya fedha kupokea wazee kule na kuwa na sheria ya wazee, basi ni msaada mkubwa wa HelpAge. Kwa hiyo tunawaombe tu HelpAge na hilo tusaidie, ili tuunde baraza la taifa liwe la Tanzania la pande mbili.